Tumekuwa na wageni toka Mamlaka ya Maji ya Arusha, lakini wageni hao waliokuja ni mameneja wa zone. Arusha wameanzisha zone tangu nafikiri mwaka jana, na sisi kwetu ni wataalamu wa kuwa na kanda, sisi kwetu tunaita mikoa. Kwa wamekuja kwetu DAWASA kwa ajili ya kujifunza, maana sisi tuna mikoa 23, wao ndio kwanza wana zoni 10. Kwa wamekuja kujifunza jinsi gani tumeanzisha hiyo mikoa, jinsi gani mikoa yetu imesimama, jinsi gani inakusanya, jinsi gani inahudumia wateja. Wamekuja kwa ajili ya mambo hayo ambayo nimeyataja. Baada ya kuwa nao kuwapa nini tunafanya kama DAWASA, na CEO amewapokea na kuwaelezea DAWASA ni nini na inafanya kitu gani, licha kwamba ni mamlaka ya maji inayojulikana. Lakini baada ya kuwapokea na kupata hiyo elimu, wageni wetu wameshaenda mkoa wa Tegeta kujifunza, maana wenyewe wana issue yao kubwa sana ni kujua tunasimamia vipi kanda zetu, ambao sisi kwetu ni mikoa, wao kwao ni kanda. Kwa wamekuja wameshajionea hali halisi management za mikoa zilivyo, nje ya kuwa na manager bado wana manage timu ya mkoa ya watu 8, wameona inavyo operate, wameona watumishi walivyo na morali, kwa wamejifunza vitu vyote, jinsi gani fundi application inafanya kazi, jinsi gani tunaziba mivujo, jinsi gani tunapokea malalamiko ya wateja wetu. Wameona pia call center yetu, wamejifunza jinsi ambavyo tuna SRM, I mean CRM inavyofanya kazi, wamejifunza pia na kuelewa na kuuliza maswali. Nafikiri wameridhika.
Vile vile tumejifunza namna ya kuendesha miradi. Wenzetu wana miradi mikubwa, wana miradi mingi, na ni miradi ambayo inalenga kupeleka huduma kwa wananchi, lakini inalenga vile vile kuongeza mapato kwa taasisi na serikali kwa ujumla. Lakini vile vile tumejifunza namna ya kuwaendea wateja. Wenzetu wana wateja wengi, lakini na wote wanahudumiwa kwa wakati mmoja na wanapata huduma stahiki. Lakini kikubwa zaidi, wameinvest kwenye quality assurance. Kila kazi wanaoifanya lazima wapime ubora wake, wajue quality yake ikoje. Kama ni uzalishaji wa maji, wanazalisha kwa kiwango gani, yana sifa gani, je, ni bora kiasi gani? Kwa hiyo wanaangalia ule ubora wa huduma yenyewe, kwa maana ya mabomba wanayoyasambaza, kwa maana ya huduma inayokwenda kwa mteja, lakini vile vile kwa maana ya mradi wanaoujenga.
Kikubwa zaidi tumejifunza jinsi gani ambavyo mnakusanya maduhuli au makusanyo, muda unaotumia kusoma mita za wateja ili kuweza kuendelea na mchakato wa kutoa bili na kuweza kukusanya zile bili. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza jinsi gani ambavyo hizi kanda ambazo sisi pia tuko katika level ya kanda zinafanya kazi pia. Ma managers wa kanda wametueleza bayana kabisa jinsi gani wanaweka mipango yao, jinsi gani wanatengeneza bajeti zao ili kuweza kuiconvince ile management kubwa kuweza kuwawezesha kutekeleza majukumu yao na kufikia malengo. Kwa hiyo na imani huu ujuzi ambao tumeupata tutaenda kuutumia. Najua with the time tutaweza kufikia, maana mtoto akizaliwa leo hawezi siku hiyo hiyo pia na yeye kuweza kutembea, lakini with the time na haya mazuri tuliyoyapata kutoka kwenu tutayachukua, tutaenda kuyawasilisha katika management vizuri kabisa na kwa uwazi bila kuficha chochote kile, na kuweza kuyaweka katika action plan. Na siku ya mwisho tutarudi tena hapa hapa kuweza kuyashuhudia haya mazuri ambayo tumejifunza na kuwapa mirejesho ambayo itaweza kuinyanyua zaidi sekta yetu ya maji na kuweza kumhudumia huyu mwananchi ambayo serikali imetuamini na kutupa dhamana ya kuweza kuwahudumia.